Wapo wa wachezaji, kwanza tumejiandaa vizuri kupitia benchi letu la ufundi na kila mchezaji ana hali kubwa ya kuweza kucheza mchezo huo na kuendelea kupata matokeo. Naamini hakuna mchezaji ambaye hawi na kiu katika mechi ya dabi. Kila mchezaji ana hali kubwa sana, na ukizingatia tumetoka kwenye CAF Champions League hatukupata matokeo mazuri. Kwa hiyo furaha yetu kubwa kwa mashabiki wetu ni namna ya kuweza kupambana tuweze kupata matokeo katika mchezo huu. Kila mchezo naamini unakuwa una approach yake. Naamini tumetoka kwenye CAF Champions League ilikuwa ni approach nyingine, lakini na hii ni derby pia ina approach nyingine kutokana na benchi la ufundi. Ila tu kikubwa sisi kama wachezaji tumejaribu kujiandaa kwa asilimia kubwa, ukizingatia katika mechi ya Ngao ya Jamii tulipata matokeo na hatukuwahi kupoteza katika hii misimu miwili katika ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji bado tuna hiyo hali ya kuendelea kupambana na kuendelea kujituma zaidi ili tusiweze kupoteza hiyo CV. Lakini kikubwa dabi na pressure yake, ukizingatia hizi ni timu mbili ambazo zina mashabiki wengi. Lakini sisi kama wachezaji nadhani hiyo pressure kwa sasa hivi haipo. Tupo katika kipindi ambacho hatutaki kuwa na pressure kubwa kwa sababu na mazingira ambayo tuko nayo. Naamini kama wachezaji wana tahadhari hiyo na hatutaki tena hiyo pressure iendelee kuwepo kwa mashabiki wetu pamoja na uongozi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi katika mchezo huu mashabiki wetu wasiwe na kuvunjika moyo, wawe na hali kubwa kuja kutushangilia. Naamini tutapambania kuweza kupata matokeo mazuri. Naamini mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, sio mchezo labda wa kutaka kuvunjana na nini, lakini sometimes ya baadhi ya vitu ambavyo vinatokea uwanjani sometimes ni emotion za uwanjani, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play. Sisi kama wachezaji tunajaribu kulindana kiafya kwa sababu hii ndio ajira yetu na ndio vitu ambavyo vinatufanya tuendelee katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo siamini kama kuna mtu ambaye ana dhamira ya kwenda kumfanyia mtu kitu ambacho kiko tofauti, lakini sometimes ni emotion ambazo zinakuwepo katika sehemu ya uwanja. Kikubwa kama mchezaji wa Young Africans, napenda kuwatumia tu salamu mashabiki wetu na washabiki wa ujumla kwenye NBC Premier League. Wajitokeze kwa wingi. Nadhani huu ndio mchezo mkubwa ambao unazikutanisha hizi timu mbili na zinateka hisia za mashabiki waliokuwa wengi. Lakini kikubwa napenda kuhamasisha tu washabiki wetu wasivunjike moyo kwa yale ambayo yametokea kwenye CAF Champions League. Wajitokeze kwa wingi kwenye NBC Premier League hasa katika mchezo wetu huu wa leo. Naamini na sisi kama wachezaji tuna madonge yetu ambayo yapo kwenye nafsi zetu ambazo yanatusukuma pia twende tukapambana ili tuweze kupata matokeo. Naamini wakijitokeza wao kwa wingi watatusukuma na sisi kuendelea kupambana zaidi na zaidi.